Je, tunauza dhahabu ili kufadhili miradi ya serikali? Hakuna hicho kipengele cha kusema kwamba unauza dhahabu ili uipatie serikali fedha.
Benki Kuu ya Tanzania BOT imesema mpaka sasa Tanzania ina akiba ya dhahabu yenye thamani ya dola bilioni 3.24 ikiwa imevuka lengo la bodi, kitendo kilichopelekea kuamua kuuza dhahabu yenye thamani ya dola bilioni 1.2 ili kuweka mizania sawa ya kuwa na akiba ya dhahabu ya dola bilioni 2. Akizungumza kuhusiana na mchakato huo wa uuzaji wa dhahabu hizo, mkurugenzi kutoka Kurugenzi ya Masoko ya Fedha Benki Kuu Tanzania Emmanuel Akaro amesema ni utaratibu wa kawaida wa Benki Kuu kufanya hivyo ili kuweka mizania sawa ya vihatarishi na wala sio shinikizo wala maagizo kutoka serikalini. Sasa nataka umsikie vizuri hapa. Of course watu wamekuwa na maoni yao tofauti tofauti. Nataka umsikilize mkurugenzi alafu utaniambia ni nini maoni yako kwenye comment hapa chini. Huyo hapa mkurugenzi.
Je, tunauza dhahabu ili kufadhili miradi ya serikali? Jibu ni hapana. Sio kwa ajili ya kufadhili miradi ya serikali. Kama nilivyosema, kuna utaratibu wa namna ambavyo Benki Kuu inatoa fedha kwenda serikalini ya mikopo, kufinance government operations. Inapitia mfuko mkuu. Inapitia mfuko mkuu na inakuwa imewekwa ile appropriation yake inakuwa imefanywa na bunge. Sasa ukiangalia pale hakuna hichi kipengele. Hakuna hichi kipengele cha kusema kwamba unauza dhahabu ili uipatie serikali fedha kwa ajili ya kuendesha miradi. Tukumbuke dhahabu ni kama tu hizi currency nyingine nilizokuwa nimesema hapo awali. Kwa hiyo tunapotaka kuziuza, tutauza dhahabu, tutanunua dola au currency nyingine ili kuhakikisha vihatarishi. Benki Kuu haijiweki kwenye vihatarishi ambavyo haiwezi ikavisimamia. Lazima uhakikishe uwiano wa dhahabu na hizi sarafu nyingine za kigeni kwenye mizania ya Benki Kuu zinaendana na matarajio ya bodi, matarajio ya nchi na matarajio ambayo hayatatupelekea sisi kupata hasara.
Nadhani utakuwa umemsikia kwa kina na watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kwa hili ambalo limetokea, na uhakika pia utakuwa na maoni yako tofauti pia ambayo umeona. Namna gani umelichukulia jambo hili, unaliona limekaje? Kama ni mtaalamu wa mambo ya masoko, nadhani unaweza kutueleza vizuri zaidi kwenye comment hapo chini. Hii ni Mtitu Media, usahau kuungana na familia yetu hii kwa kuhakikisha umesubscribe, umeshare na una comment. Ciao.